Hii ni Mtoro TV.
Na mimi narejea katika kitabu Al-Fiqh Al-Manhajiyu ala Madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah, katika mujalladi wa kwanza au juzu ya kwanza, tunakwenda katika shurutu sihhati sala, sharti zinazoifanya sala yako kuwa sahihi. Yani katika haya masharti kama moja ikikosekana sala yako ni batili. Kwa hiyo tusikilize Waislamu wale ambao tunaingia msikitini, wale ambao wasio swali Waislamu bado wao wana dhima ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu waanze kusimamisha swala tano. Lakini kwa wale ambao tunaingia msikitini, katika sharti za swala, sharti za swala ya kwanza at-taharatu, ni tahara. Ni tahara. Katika tahara, tahara lazima yawe yamegawanyika mambo yafuatayo au mambo mawili. Kwanza, taharatul jism min alhadathi, mwili wako uwe ni tahara kutokana na hadath. Muhdith la tasihhu salatuhu sawaan kana alhadathu asghara wa huwa faqdu alwudu au akbar kaljanaba, liqawli rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alsahih la tuqbalu salatu bighairi tahurin, rawahu Muslim. Sharti ya kwanza ndugu zangu ni tahara. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, haikubaliwi swala ya Muislamu kama hana tahara. Kwa hiyo itakuwa ni hadathi ndogo kama vile mtu ametoka haja kubwa au haja ndogo, ama ni hadathi kubwa kama vile mwanamume na mwanamke katika ndoa wamekutana kimwili, ama mtu ameota usiku kwamba anafanya tendo la ndoa, akawa ameamka akakuta tayari ameharibika katika sehemu zake zile za siri alizolala au nguo aliyovaa, basi huyu anatakiwa kwanza ajitaharishe tahara hii kubwa. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni tahara, ambayo ni tahara ya mwili, sawasawa ni hadathi ndogo au kubwa. Mtume anasema katika Sahihu Muslim, la tuqbalu salatun, haikubaliwi swala kwa Mwenyezi Mungu, yani swala yako siyo sahihi, bighairi tahurin au bighairi tuhurin, kama huna tahara. Unaweza ukavaa nguo safi, imefuliwa leo, imepigwa pasi, umejipaka manukato, na pale unaposwalia pako tahara na maji uliyotawadhia yako safi, lakini wewe mwenyewe hauna tahara, ima ni wewe au nguo yako, ama pale unapo sasa. Inawezekana sehemu zote mambo yote yametimia, lakini mwili wako au nguo hauna tahara. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni tahara, na aina ya kwanza ya tahara ni tahara ya mwili ambayo ni hadathi ndogo au kubwa. Alafu inakuja aina ya pili katika hiyo tahara. Sharti ya kwanza ni tahara. Kifungu B, taharatul badani minan najasa. Inatakiwa Muislamu kila wakati, Muislamu wakati wowote, saa 12 asubuhi mpaka 12 asubuhi kesho, yawe ndiyo maisha yake. Muislamu mwili wake huo umetaharika kutokana na nini? Na najis. Waislamu, haya ni mambo ambayo tukifanya mchezo swala zetu tutakwenda kufuliwa hatuna kitu, kwa sababu watu hawataki kuwauliza mashehe, hawataki kukaa mbalimbali ya mikoani, vijijini, wilayani. Unaweza kwenda kwenye darsa kama hizi ukakuta kuna watu wawili watatu. Hizi darsa za Ramadhani ambazo wanakuwa watu wanasubiri kama msimu, lakini zile darsa ambazo kuna misikiti sawa hapa Dar es Salaam na mikoani, unamkuta kuna shekhe anajitolea anafundisha kitabu neno kwa neno, lakini watu hawakai na hatimaye wanavuruga ibada zao. Sasa hapa anasema taharatul badani minan najasati, ni kutaharisha mwili kutokana na najis.
Ukirejea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa pale Baqi Madina, ambapo ndipo wamezikwa masahaba takriban. Wanachuoni wa Maalimul Madina, maeneo ya historia Madina, wanasema masahaba waliozikwa pale ni 3500 na inawezekana ni zaidi, masahaba 3500. Na mpaka leo Waislamu ambao wanaoishi Madina na wale wanaokwenda Umra, ikawakuta kadari ya, yani imewakuta kifo pale, wanazikwa pale pale Baqi. Hata wanafunzi wa chuo kikuu Madina kwa wakati ule, wakati wetu sijui sasa hivi, je, wanazikwa pale hawazikwi pale? Kwa hiyo wanazikwa pale pale Baqi. Kwa hiyo Baqi ni makaburi, ni eneo la makaburi. Kuna neno gharqad. Gharqad ni aina ya mti ambao unafanana na mchongoma, ni mti wenye miiba mingi sana, ni mti saizi unakuwa kama hapa. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallama biqabraini, Mtume alipita siku moja jirani na makaburi mawili pale Baqi. Faqala, Mtume akawaambia, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hili makaburi, fakana la yastabiru min albaul, huyu alikuwa hajikingi na cheche ya mkojo, akienda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, yeye cheche zile za mkojo zinamrukia kwenye mguu wake, zinamrukia kwenye mguu wake au kwenye nguo. Wa fi riwayatin fakana la yastatiru, wa fi riwayatin fakana la yastanzihu, wa kulluha riwayatun sahiha. Ni katika Sahih Bukhari hadithi ya 215, katika Sahih Muslim hadithi ya 292, kwamba la yatajannabuhu wa yataharrazu minhu, kwamba huyu anayeadhibiwa kaburi alikuwa ya ndogo, cheche za mkojo alikuwa hajikingi nazo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, tunapokwenda sehemu za maliwato, sawasawa ni nyumbani au ni misikitini au katika baadhi ya maeneo ama vyoo kama vile vya maeneo sehemu za public, tuwe makini na cheche za mkojo. Kana wewe ukawa cheche za mkojo umekuwa nazo makini, lakini unapoingia chooni pale unapojisaidia, kuna mtu alikuja hajali chochote wala haelewi chochote. Sasa wewe unapokuwa unastanji, yale maji unayostanji yakiruka pale yanaruka na sehemu ya. Na hii niwaambie Waislamu wote, ni tatizo kubwa katika vyoo vya misikitini, ni tatizo kubwa ukiacha majumbani na katika nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga ndio mtihani. Labda ni mtu yeye na mkewe wana choo chao na bafu yao ndani na wanajitambua ni Waislamu.
Hii ni Mtoro TV.